Ni Muislamu au aliyesilimu amefaulu. Ukiwa ni Muislamu na unaofuata Uislamu wako, basi elewa kwamba wewe umefaulu. Ukiwa ni Muislamu, tembea kifua mbele kwa fahari kwamba wewe una neema. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuchagua wewe na mimi tukawa ni Waislamu, basi elewa kwamba una neema kubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waruzika kafafan, akaruzukiwa kile ambacho kinamtosha yeye, hangaiki, hababaiki kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku. Hapa ndio kwenye mtihani, usiwe unababaika na Uislamu wako hauna uhakika nao. Leo vijana wengi wanatadi, vijana wengi wanababaika, hawana uhakika na Uislamu wao kutokana na mali ambazo wanaziona kwa wale wasiokuwa Waislamu. Wanatoa katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatoa katika mwongozo wa Uislamu, wanabaki katika mambo ya kidunia kwa sababu ya kuiangalia dunia, naye awe ni mtu fulani katika mheshimiwa fulani. Wakanaahu Allahu bima ataa, Mwenyezi Mungu akamkinaisha huyu, akawa na kanaa, anakinai kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa, akatosheka na akajijua kwamba wako ambao chini yake wanatafuta hata nusu kilo ya unga hakuna. Huyu akatambua na akasema alhamdulillah, Allahumma man ahyaytahu minna fahihi ala alislam. E Mwenyezi Mungu, yule ambaye utampa wahi katika sisi Waislamu, basi huyu mpe wahi ambao akae katika Uislamu, awe ni mzima na uhai wake, lakini adumu ndani ya imani, adumu ndani ya Uislamu. Na akasema waman tawaffatahu minna fatawaffahu ala aliman, atakayefishwa katika sisi basi afishwe ndani ya imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakufa hali ya kuwa ashamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni nuru, wa nuru Allahi la yuhda lilkafir. Uislamu ni nuru, na nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapewi kafiri. Ilinde, ihifadhi nuru hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.